Of a total of 126.5 million shillings.
Tusalie kwenye elimu, huku serikali ikizidi kujikakamua kuhakikisha mtaala mpya wa CBE kote nchini unafanya kazi, shule zimehimizwa kuchukulia kwa makini swala la taasisi za kiufundi kuhakikisha kuwa mpito kwenye mtaala huu unafikiwa ama unaafikiwa inavyofaa. Wadau wenye sekta ya elimu wakihudhuria warsha ya maonesho katika shule ya Don Bosco kaunti ya Embu wamesema kuwa ni vyema wanafunzi kuelekezwa na namna ambavyo itahakikisha wanatoka shuleni wakiwa na maarifa ya kujiunga na kazi fulani hasa za kiufundi. Serikali inajiandaa kwa mpito wa wanafunzi milioni 1.2 wa gredi ya 10.
It is a good career. It is a good technical because like now I'm assured that when I go out there, I won't miss job before I go into my university or improve in my other technical aid for my life. So I know that many people right now are waiting for the white collar jobs, which are not so much available in our country because we are a developing country. So this is a technical which we can use to facilitate ourselves in bringing other innovations in our country.
Have students from the secondary section whereby they usually come into our workshop and get skills so that in their early age, as they finish their Form 4 course, they will directly get into labor market, and it's easier for them to get the job outside.
Is the technical skills in which we have the metalwork, the woodwork, and computer more specifically. In fact, we look forward in a few years to come to advance, especially in building and construction and electrical and motor vehicle, because after the ministry assessed, it found that the others we had loopholes and gaps. They have given us metalwork, woodwork, and computer in that.